Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatumaini ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title inayosema ya kwamba Biblia ama vitabu vya kidini havijatusaidia wengi wa Afrika, bali vimetuacha kuwa watumwa na kuwa watu wa chini sana. Narudia tena, title inasema Biblia pamoja na vitabu vya dini havijatusaidia walio wengi wa Afrika, bali vimetufanya kuwa watumwa na sisi kubaki watu wa ovyo sana katika jamii. Nianze kwa kusema ya kwamba sijataka kumaanisha kwamba sio vitabu vya Mungu. Ninachotaka kuongea ni kwamba ni nani aliyekitolea maana na kukitolea fafanuzi kitabu hicho, na alipokuwa natoa fafanuzi, roho yake ndani ilikuwa nalenga nini? Kwa sababu maneno ni roho, maneno inakuwa naambukiza tabia. Biblia ni neno la Mungu na Biblia ni maelekezo yoyote ambayo ukiyafuata vizuri utakuwa na mwisho usiokuwa na majuto. Hiyo ni Biblia. Wote ambao walishika Biblia hii wakatamani kuiishi kama ilivyoandikwa, sio kama ilivyotafsiriwa na watu mahali. Biblia kama ilivyoandikwa, watu walipojaribu kuishika na kuifuata walikuwa ni wanadamu wazito sana ambao waliishi chini ya hili jua. Sijajua kama ushawahi kujiuliza hivi, kwa nini Wakristo ni wepesi sana kwenye maeneo mengi? Najua hapo kuna baadhi ya lugha ambayo tunajaribu kutumia kutufariji, eti heshima yako utaikuta mbinguni. Lakini kabla hujasema kwamba utaheshimiwa huko mbinguni, hebu jaribu kupitia hapa. Kuna kina Musa. Heshima ya Musa sio kwa sababu alikwenda tu mbinguni. Heshima ya Musa ipo katika mambo mengi aliyoyatenda. Heshima ya Bwana Yakobo haipo kwa sababu tu Mungu alimpenda. Yakobo pia heshima yake ipo kwa kutenda mambo mengi kwa ubora ambako alitenda. Sasa mimi nimesema hivi, Biblia na vitabu vya dini havikuja kutusaidia Waafrika, asilimia kubwa vimetuharibu tu. Afadhali hata asante Mungu hata kwa ajili ya kuanzia Moses Kolola kushusha, walikuwa na kaunafuu kidogo, lakini wengine wote, asilimia kubwa ya wanaoishi zamani hizi, kwa kweli kitabu cha Biblia kimetuacha tu kuwa watumwa wa imani ambazo tunasema kwamba ni ya Kikristo kwa sababu tunasoma Biblia, lakini ukweli ni kwamba ni imani tu za wazungu wametuletea mahali fulani na wakataka kutuongoza. Kwa hiyo, kabla sijaendelea niseme hivi, kama nchi zetu za Afrika zimeharibika ni kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni elimu za kidini ama dini, kwa sababu dini walikufundisha kwamba unakwenda mbinguni, haufai kupambana na maisha, wewe ni mpitaji na msafiri. Lakini pia dini walikufundisha kwamba hata kama mtu akikutendea vibaya usimuue, usifanye chochote, kwa sababu hiyo ni dhambi kwa Bwana Mungu wako. Kwa mengine mengi sana yakatutilia uvivu kwamba sio rahisi ngamia, ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hiyo tunakuwa maskini na mpaka leo tuko kwenye miji ya watu hii, ni kwa sababu ya hiyo idea ambayo iliingia ndani yetu na tukaamini kwamba hatuwezi kufanya lolote. Mwisho wa siku tuko Marekani, tunawatumikia wao, serikali zao zinafaidi na sisi nchi zetu zinazidi kuharibika. Ni sisi sana Waafrika wote ambao tulipata nafasi ya kuja kwenye miji hii, tustuke kuanzia hapa. Tustuke kuanzia hapa, tuwe tunafanya kazi, lakini pia tuwe tunajua tumekuja hapa kwa sababu ya assignment fulani. Kwa sababu ya assignment fulani. Jambo la pili ambalo limeharibu Afrika yetu ni pamoja na elimu. Elimu ambazo tunazisoma Afrika zinakuwa ni elimu za miaka 5 iliyopita ya huku, 10 iliyopita ya huku. Hiyo ndo ambayo tunapelekewa mashuleni na vitabu vinaletwa, tunasoma historia, tunasoma hesabu, tunasoma hivi. Kibaya zaidi, elimu za huku kwao uwaga wazungushani. Sisi unasoma miaka 18 unamaliza high school. Baada ya kumaliza high school hiyo unakuwa na 18. Hapo haujajua kama utasomea nini baada ya hapo. Mimi niseme hivi, wenyewe huku wanakuwa wanasoma na unakuwa unasomea, unakuwa nafanya hands on. Hands on inakuwa kama vile ni practical ya kile ambacho unachofikiria kukifanya. Kama mfano unasomea kuwa fundi wa ndege, unakuwa wakati unasoma na wanakupeleka mahali hapo kwenda kufanya training. Kama unataka kuwa rubani, hivyo hivyo pia. Vyovyote vile unavyotaka kusomea. Mimi nilisomea mambo ya umeme, electrician. Unakuta wakati tunasoma wanatupeleka na kwenda kufanya hicho kitu. Ila Afrika sisi elimu zetu mara nyingi ni za kwenye daftari. Tunaishia tu kwenye daftari, yameishia hapo. Ngojaga upate diplome, haujajua chochote, kazi yako ikoje. Kidogo kazi ya social worker, kidogo na inaitwa nini? Veterinaire au wanani wa madaktari wa wanyama. Hao ndio kidogo wanakuwa wanajitahidi. Lakini mimi nataka niseme hivi, elimu za miaka 5 hapa Marekani iliyopita, elimu zimeshastaafu. Ndio elimu ambazo tunapelekewa sisi, heti ni elimu mpya. Mimi nataka niseme kwamba hayo ni mambo mawili ambayo yanaizubaisha Afrika. Na ndio maana kwenye kila kitu tuko nyuma na kila kitu tunakipata nyuma, kwa sababu tunasubiri kuletewa kila kitu. Niongee kwamba sisi kama Waafrika hatukutakiwa kuwa watu wa aina hiyo. Hatukutakiwa kuwa watu wa chini wa namna hiyo. Hapana. Nimesema Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni maelekezo ambayo ukiyafuata utaanza kuwa ni mwanadamu ambaye si wa kawaida. Naposema si wa kawaida ni kwenye maeneo kadha wa kadha. Eneo la kwanza ni katika uchumi. Ukifuata Biblia vizuri ina uwezo wa kukufanikisha. Nitapitia baadaye, nitasoma maandiko kadha wa kadha. Sababu ya pili, huduma hii. Ukifuata vizuri Biblia, ukifuata vizuri ina uwezo wa kukufanya uwe ni mtu wa ajabu sana kwenye huduma, kiasi kwamba watu wengine wote, hata kama hauna pesa, lakini watu watakuwa na kuheshimia kwa sababu ya kile ambacho umekibeba ndani yako. Na hii ya pili ndo ambayo watu wengi sana walitembea nayo. Wenyewe walishika tu neno la Mungu, utajiri haikukuwa moja kati ya sehemu ya maisha yao. Hata watu kadha wa kadha walikuwa matajiri, lakini wengi wao walikuwa hawana lolote, lakini walikuwa ni watu ambao wanaogopwa na wafalme, walikuwa wanakimbiwa na wafalme kwa sababu huduma zao walifuata sana Biblia hii. Jambo la tatu ni maisha yako ya kawaida. Yaani hata kama ufanye chochote, ukiwa kabisa unaisoma tu Biblia hii, tofauti na gisi tulivyokaririshwa, hii ina uwezo wa kupandisha thamani yako. Nianze mwanzoni. Alafu hapa nitakuja kuongea utumwa tulionao, utumwa ambao tunabebeshwa na wazungu, ambao sisi kazi yetu tunakaa tu kupigana kwa sababu ya mambo ambayo nitakayoyataja hapa, na wenyewe wanapiga advantage ya mambo kama hayo. Jambo la kwanza ni nimesema kwamba Biblia ni kitu ambacho kitakusaidia kwa habari ya uchumi. Nimesema kwanza, cha kwanza ni uchumi wako, yaani fedha yako. Kwenye Kumbukumbu la Torati amesema kitu kimoja hapa.
Kumbukumbu la Sheria, Kumbukumbu la Torati, anasema hivi, sura yake ya 8 mstari wa 18. Torati, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Anasema maana yeye ni Bwana akupaye nguvu. Sikia neno, akupaye nguvu ya kupata utajiri, sio akupaye utajiri. Nguvu ya kupata utajiri. Biblia inaposema nguvu ya kupata utajiri, haijamaanisha utajiri wa kutabiriwa mabarabarani humo, umepokea, umepata, sijui amna. Nguvu ni pale wewe una kitu unakwenda kufanya, Mungu anakuneemisha. Sasa hiyo ndio inaitwa neema ya Mungu pamoja nasi. Yaani Bwana anazibariki kazi za mikono yako. Huo utajiri sijakwambia huu eti atatokea tu malaika anakuja kuashia begi la pesa. Ninapoongea utajiri nasema unatumika kazi ya mikono, akili zako zinajipanga kwa ajili ya matumizi kadha wa kadha ya fedha. Baadaye unajikuta unakuwa ni mwanadamu ambaye siku baada ya siku unaongeza ka 100, unaongeza ka 1000, pesa inaenda inakuwa, na anakusaidia pia vitu kadha wa kadha ambavyo vingegharimu pesa yako, ikiwemo gari kuharibika ama kuhumwa na vitu kadha wa kadha ambavyo vingekuwa ni matatizo ungetumia pesa. Mungu akitaka kukukuza na kuinua anakuwa anafunga zote njia. Unaweza ukabaki na kazi ya kawaida sana, ila Mungu ana uwezo wa kufunga njia hizo, lakini pia anategemeana na unyenyekevu wako kwake. Kumbuka hapa ni Kumbukumbu la Torati, wanakumbushwa sheria za kwenye kitabu cha Kutoka. Wanaambiwa kwamba mkikaa huko, mkikaa kwenye njia za Mungu, basi yeye ni Bwana akupaye nguvu ya kupata utajiri. Leo sisi inakuwa ni tofauti sana, sio kama hawa wa kwenye Biblia. Sisi tunangoja atokee mtu mwenye upako ili atutabirie, lakini utajiri wowote utakao kuja kimiujiza utapotea kimiujiza. Kwa hiyo jitahidi sana, ujibidiishe, ufanye kazi ya mikono yako. Mungu atakusaidia kwa ajili ya vitu kadha wa kadha, atalinda vitu kadha wa kadha ambavyo ungetumia fedha, unakuta tu havitumii tena fedha nyingi, havitumii tena fedha nyingi. Kwa unakuta maisha yanaenda. Kwa jambo la kwanza ni uchumi wako. Hata kama utakuwa hauna pesa nyingi kama walio na pesa, lakini hautakosa chakula, hautahangaika. Huyo ndo Mungu ambaye aliamuru Biblia hii iweze kuandikwa. Kwa anasema yeye ni Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa Biblia ukishika sawa sawa, hii kabisa inakutajirisha. Ndio maana ukuta wazungu pamoja na namna fulani za wenyewe kuto kufanya lolote ama kuto kumheshimu Mungu sana. Ni watu ambao wanashika sana maandiko haya, wanashika maandiko kwamba asiyefanya kazi na asile. Sisi leo Afrika ni asiyefanya kazi aende kwa mtume na nabii akatabiriwe. Tofauti sana na Biblia hii. Biblia inasema akina Mtume Paulo walifanya kazi kwa mikono yao, wakawa ni msaada kwa watu wao. Leo sisi watumishi tulionao wako wamekaa tu kitako, kazi yao kubwa wenyewe ni njoni kuombee, wao wanampa vya macho kwa macho, yeye anapokea vya mikono kwa mikono. Yaani yeye anapokea, yeye anakupa vya yeye, anakutabiria, ila yeye anapokea vile ambavyo vinaonekana wazi. Hiyo ndo imani ambayo sisi tumepokea. Lakini kumbuka Yesu aliwahi sema ni heri sana mtu ambaye anatoa kuliko anayepokea. Lakini pia Lucky Dube akawahi kuimba ni heri mkono unayetoa kuliko mkono unayepokea. Najua hayo maandiko, najua maneno aliyatoa kwenye Biblia, kwa sababu wale jamaa wa Rastafari ni watu ambao walikuwa wanasoma Biblia sana na wenyewe. Kwa hiyo wazungu pamoja na kufanikiwa kwao sio kimiujiza. Ndio maana wenyewe kwao wanalazimisha ama wanaambia watu wafanye kazi. Kampani ziko nyingi, wamejibunia miundombinu mingi ya kazi. Ndio maana ni moja kati ya nchi ambazo wana watu wengi, lakini pia ni watu ambao wanajitahidi kupambana ili watu wao wasife na njaa. Sisi ubunifu ni mdogo sana wa kubuni miundombinu ya kusaidia wananchi. Tupo tayari kwenda kuchukua mikopo kwenye miji yao ambayo inaendelea, tujenge vitu vya ajabu ajabu ambavyo havitaingiza chochote.
Lakini ni vema sana serikali zetu wakawa ni watu ambao watafikiria, na hata kwa wewe mwingine ambaye ndugu zako wamekaa kwenye viti, hebu tujue tu kwamba kazi ya kuwa kiongozi ni kuwasaidia watu. Wazungu wamelisimamia hilo la utajiri, ndio maana maisha kwao sio magumu sana kivile, sio magumu sana. Kwa hiyo hapa wanasema mimi ni Bwana Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Sio nikupae utajiri moja kwa moja, ni nguvu ya kupata utajiri, nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nguvu lazima utumike ili hiyo nguvu sasa iweze kutokeza matokeo yake. Nguvu ni uwezo wa kusababisha. Hiyo ndo tafsiri ya neno nguvu. Niendelee pointi ya pili. Kihuduma, hii kitu hii itakuinua sana. Imeandikwa katika Methali sura yake ya kwanza na mstari wa ngapi? Mstari wa 7 kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kitabu cha Methali 1 na mstari wa 7, huyu anasema hivi ya kwamba, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Maarifa ni kile ambacho ni ule uelewa ambao unao kwa ajili ya kufanya vitu kadha wa kadha. Na haya maarifa moja ndo haya ambayo yanawasaidia hata wazungu kwenye upande wa uchumi pia kufanikiwa. Wazungu wana maarifa mengi kwa sababu kumcha Bwana sio chanzo cha kwenda mbinguni. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na maarifa yatakusaidia wewe kuishi vizuri duniani hapa. Waafrika wengi tunahangaika ni kwa sababu hatuna maarifa, tunategemea maarifa ya wazungu. Hebu tujitahidi tujikwamue kwenye maeneo haya. Tujitahidi tujikwamue kwenye maeneo haya. Sasa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwenye utumishi wako, kwenye huduma yako, fika mahala uwe ni mtu ambaye kivyovyote vile watu wao wanafahamu, wafalme wao wanafahamu kwamba hii Biblia ninaisoma kwa sababu ya nini, ninasoma kwa sababu nini kitokee. Leo kwenye huduma tunakuwa ni watumishi wa ovyo sana. Nikusomee tu maandiko ya baba zetu kadha wa kadha hapa kwenye Biblia. Nisome kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza. Wafalme wa Pili 1 na mstari wa ngapi? Sura yake ya kwanza mstari wa 5 anaanza kusema, wale wajumbe wakarudi kwa mfalme wakamwambia, akawaambia mbona umerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza habari kwa Beelzebubu mungu wa Ekron? Basi kwa ajili ya hayo utashuka katika kitanda kile, katika kitanda ulichopanda, bali hakika utakufa. Akamwambia, je, mtu huyo alitokea akaonana nanyi, aliyewaambia maneno haya, alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Sikiliza hiki kitu. Mfalme anamgundua Eliya Mtishbi, sio tu kwa sababu ni Eliya tu mahali fulani, ni kwa sababu ni Eliya ambaye maagizo ya Mungu kilikuwa ni chakula chake. Ule uwezo, yale maarifa ya kimungu yakakaa ndani yake. Soma shughuli mbele hapa. Alipotuma askari 50, moto ukaagizwa kutoka mbinguni, anasema Bwana, moto shuka juu, ukaja ukawaangamiza watu wakafa. Akatuma wengine mfalme wakafa, na hatimaye mfalme akafa. Hawa watu, haya mambo yaliwasaidia hivyo, ila sisi yametuacha watu wa ajabu ajabu. Kwa hiyo hii ni Biblia hiyo hiyo ambayo wewe unaisoma, inakuachia tu kunena tu kwa lugha, ila Biblia hii ilikutaka uwe na level fulani ya juu. Unaona, mimi siko tajiri, mimi sina utajiri, lakini maeneo kadha wa kadha nikifika, kuna watu wanaogopa, kuna watu wanasema ulimwengu. Unajua kwa nini? Mungu tunayemshika Akikukosa kwenye mali, atakupea kitu kwenye huduma yake ambayo unaifanya. Mimi ni mtu ambaye sina kitu, sina kitu, maisha yangu ya hovyo, na sitarajii kuwa na lolote kubwa. Napambana ndio ili tu nishue mzigo kwa mtu, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni watu ambao sio wahovyo kivile, ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo anasema huyu jamaa mfalme alijua kwamba ni Eliya Mtishbi. Kwa nini? Anajua shughuli yake. Sisi leo na pamoja na watumishi wetu huu tumebaki tu watu wa hovyo kwenye jamii. Kila kitu tunamwachia Mungu. Kumwachia Mungu ni tafsiri kwamba una kiburi, kwa sababu Mungu amekutuma wewe, na kama Mungu amekutuma wewe, anakutaka wewe uende ufanye. Ila sasa sisi leo tunaomba maombi alafu tunamwachia Mungu akatende. Tunaomba maombi sio kwa sababu Mungu aende akatende. Tunaomba maombi ili kwa maombi hayo tutoke na maarifa na ufahamu wa kwenda kufanya tulichotakiwa kufanya. Waombaji wengi wa leo tunabaki ovyo. Watu ambao mnaombaomba sana, mnabaki watu wa ovyo kwenye jamii. Ni kwa sababu kila mnapoomba matarajio yenu ni Mungu akafanye. Kumbe wakati baba zetu waliomba ili kupata maarifa ya kwenda kufanya wao na sio Mungu. Kwenye eneo pekee ambapo Mungu anaweza akatokea ni umejaribu kupiga sarakasi, imeshindikana, hapo Mungu anaweza akatokea. Ama imetokea dharura, umetupwa kwenye mazingira ambayo kutarajia, kwenye ajali, hapo Mungu anaweza akaonekana. Lakini una nguvu zako, una uwezo wa kufanya, alafu Mungu unamkabidhi. Hicho ni kiburi, mtu wa Mungu. Ni sawa sawa utumwe na meneja wako, alafu mwambie meneja njoo kumalizie kazi. Hiyo ndio maana ya kumwachia Mungu. Ndio maana jamii zetu hatuendelee, hakuna lolote ambalo tunafanya, kwa sababu baba zetu hawakumwachia Mungu, ila sisi tunamwachia Mungu. Niseme nini mahali hapa? Huduma zitupandishe ambazo tunafanya ziliwapandisha sana baba zetu. Ya mwisho ni maisha yetu ya kawaida ambayo ni haya haya tu, pamoja na kuishi na watu, heshima yako mitaani na vitu kadha wa kadha. Haya utasoma Joshua 1:7 na kushuka. Anasema maneno haya ya Torati uyashike, ukaangalie kutenda sawasawa, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana kila uendako. Kwa hiyo neno la Mungu ni hilo. Yaani nimekuambia ni maelekezo ambayo ukiyashika hayana majuto mbeleni. Hayana majuto mbeleni. Hayo ndo ambayo wazungu wameyashika pia. Unaona wazungu ambao wameokoka sio waovyo kama sisi, ila sisi wahovyo sana. Hii ni kwa sababu tumeshika matango pori, wala tumeshika ambacho walikuja kutufafanulia kwamba hii ndio ilimaanisha hivi, hii ndio ilimaanisha hivi. Ila hii Biblia isome tu yenyewe, yasiwepo mtu yeyote wa kukwambia. Mimi kuna wazee wengi waga wananiuliza, we mwalimu wako ni nani? Anayekufundisha ni nani? Ni kweli na walimu kadha wa kadha, na mwalimu ambaye namsikiliza, Mbarikiwa, anamsikia, ananifundisha. Lakini mengi mbona waga najichukulia huko kwenye Biblia. Kikubwa tu unaomba kwa nini? Unasoma kwa nini? Mimi sisomagi Biblia kwa sababu ya kufanya nayo ubishi. Nasoma Biblia kwa sababu nijue yaliyotokea, na nasoma kwa sababu na mimi kwangu ije tokee nini. Ndio maana hata nikiongea siwezi nikaongea sawa sawa na wanaosoma kwa akili za wazungu, kwa sababu ukisoma kwa akili ambayo umeshatafsiriwa zamani, fafanuzi nyingine haiwezi ikaja kichwani. Ndio maana sikia kuna baadhi ya walimu wanakwambia, mtu mwingine akikwambia ile andiko tofauti amekosea. Andiko ni moja, lakini linaweza likatoa maana mabilioni na mabilioni. Ndio maana haya maandiko akina Paulo aliyasoma mpaka leo bado tunayahubiri. Maana yangu ni hii: Biblia kama Biblia ilikuwa na nia moja ya kutusaidia, ilikuwa na nia moja ya kutuongoza na kufanya maisha yetu yawe mepesi sana chini ya hili jua. Lakini kwa sababu tunaisoma kwa ajili ya ubishi, basi ndio maana inatuacha tukua watu wa ovyo mahali fulani. Sasa niseme utumwa wa Waafrika, utumwa wa Waafrika kupitia vitabu hivi vya dini. Nataka nikwambie kwanza, baada ya ukoloni mzungu aliamini kwamba Muafrika ni mtu mwepesi sana. Kumbuka Korani kama iliingia sana Tanzania ni kwa sababu ndo ambao waliwafanyia ukoloni hao.
Na sisi wengine wajamaa wakaja wakatufanyia ukoloni, alafu wameshatupiga piga, wameshatuuzisha, wameua babu zetu, sasa wanatuletea Injili. Wengine wanatuletea kwa habari ya Muhammad. Kwa kutaka kujua kwamba kweli walileta ya mambo kwa nia ya kutuharibu, naomba ufahamu hivi. Walipokuwa wanakuja zamani, kwa mujibu wa historia, walikuwa wanalipa baadhi ya fedha, wanachukua watu wengi wanawaleta huko. Baadaye imani wakaja wakazichomeka chomeka, tukawa tumeokoka. Ila ngoja nikwambie, hao watu walikuwa na target ya material za nyumbani kwetu za Afrika. Moja kati ya nchi tajiri ambayo kwa kujua ama kwa kutokujua, wewe jua tu, ni continent ya Afrika. Tunazo zana nyingi sana mle ndani. Shida, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa hayapo kwa sababu hatumchi Bwana, kwa sababu Bwana tuliyeletewa ni Bwana ambaye tayari ameshatafsiriwa. Biblia yenyewe hii haijakosea lolote, ila kuna majamaa ambayo hii Biblia wameichakachua na kusema imemaanisha hivi. Haya. Sasa hapa nina vitu kadha wa kadha ambavyo sisi tunabaki tunagombana, ila wenyewe hayawahusu, wanaendelea tu kumcha Bwana na kupiga maisha yao na kuyafanikisha. Jambo la kwanza ni kwa habari ya kitambaa na kusuka. Jambo la pili ni kwa ajili ya mwanamke kuhubiri. Jambo la tatu ni kwa habari ya Roho Mtakatifu, na jambo la nne ni kwa habari ya kwenda mbinguni ama kuja kwa Yesu. Haya mambo sisi inakuwa ni ubishi tu. Ubishi, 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 ubishi. Yaani tunagombana sisi kwa sisi, lakini baada ya kugombana nini kinachojengeka? Hakuna. Tunakwenda tu mbinguni, tuna Roho Mtakatifu, tuna hivi. Nimeshakwambia kazi moja kubwa ya Biblia, nilikwambia tangu jana, ilikuwa ni kukuhekimisha wewe, kukufanya ufahamu namna ambavyo Mungu alivyotembea na baba zetu, lakini mbili, kukupa wewe uelekeo ili uweze kujua njia gani ya kuipitia, na tatu, uweze kuepuka mabaya na kuyaiga mema ambayo yalitendwa katika kitabu hicho. But leo tunasoma Biblia kwa sababu twende tukajibizane na watu baadhi, twende tukaprove kwa watu fulani. Kuna watu wanasema mwanamke kushuka ama kuvaa kitambaa ni ndo ulokole. Ni wakwaze kidogo. Kama kuvaa kitambaa ni ndo ulokole, basi Waislamu wote wameokoka. Kama kuvaa kitambaa ndo ulokole, ndo ucha Mungu, basi Waislamu wote wanakwenda mbinguni. Kwa sababu nywele za Muislamu huwezi ukaziona. Huwezi. Kwa mujibu wa Wakorintho hii. Kwa mujibu wa Wakorintho hii. Yaani wenyewe ni zaidi hata ya Biblia. Waislamu kwa habari ya kitambaa ni zaidi hata ya Biblia. Biblia inasema mwanamke anapokuwa na utubu, ila Qur'ani hata anapokuwa kazini funika. Unapokuwa mtaani funika. Ndio maana kuna Wakristo tu mahali fulani ambao ni wa Jumapili tu na siku ya Jumamosi kwenye maombi ndio wanafunga kinachoitwa kitambaa. Lakini mimi nataka nikwambie kitambaa sio utakatifu, na kitambaa chenyewe kwanza sio lazima. Sio lazima ufunge kitambaa, kwa sababu andiko la Wakorintho ili tulisome sawa haswa kuanzia 13. Anasema amepewa nywele badala ya mavazi. Kitu kikiwa badala ya kingine, hicho inamaanisha ni remplaçant. Najua hapo kwa walokole nimewakwaza kidogo, lakini ngoja nimsome huyu jamaa. Nami nadhani kwamba hakuna andiko lingine ambalo limesema kwa habari ya kufunika nywele. Lakini pia ukumbuke Biblia inakataza hapa mwanaume asifunike kichwa. Lakini naomba ufahamu Agano la Kale makuhani waliambiwa wafunge kilemba. Kilemba kinafungwa kichwani. Kwa hiyo hapo ndo utajua maandiko sio ya kurora hizi, sio ya kukariri. Maandiko ni ya kutaka kufahamu kwa nini aliyeandika aliandika aliyoandika akiwa na malengo gani. Wakorintho wa kwanza 11:5-6, afu nitaruka 13-14. Biblia inasema hivi: bali kila mwanamke asalipo au anapothubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawa sawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke Asipofunikwa kichwa, asipofunikwa na asipokatwa, asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe. Sikia hapa. Hapa kuna sentensi mbili ambazo naomba uzifahamu. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele. Hiyo sentence imeishia hapo. Mwanamke asipofunika kichwa na akatwe nywele. Asipofunikwa kichwa akate nywele. Akikata nywele inakuwaje? Haya, tuendelee hapa. Au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa na afunikwe. Tuende mbeleni. 13. Je, imempendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi kuwa mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? 15. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Moja, kwa sababu okay, ni fahari kwake kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Hiki tukisome ni Kiswahili. Hiki ni Kiswahili. Kitu kilicho badala ya kitu kingine, hiyo inamaanisha hicho ndo ambacho kimechukua nafasi ya hicho kitu kingine. Sasa hapa sisi kuvaa kitambaa ni option, wala sio lazima. Kuvaa kitambaa kwa mwanamke ni sio sharti, lakini ni pendekezo ambayo inasema ukitaka, kama nywele zako zimevurugika, basi unaweza ukavaa, lakini kama unaona unaweza kufunga nyuma hivi, basi hiyo ni sawa. Najua hapo umeanguka kiroho, ila toeni andiko lingine tofauti na hili. Kama ni andiko hili, basi limemaanisha hivi ambavyo naongea hapa. Kama mna lingine toeni, lakini kama ni hili basi ni hivyo. Na nimeshasema kwamba kama kweli kufunika nywele ndio utakatifu, basi ujua Waislamu wote wanakwenda mbinguni. Ila cha kushangaza zaidi, wengi wa wenye kufunika nywele ndio ambao mnafanya mavituko vituko mengi. Kwa hiyo Mungu tu azidi kutusaidia. Lakini ukifunika nywele uko vizuri, usipofunika nywele upo vizuri. Hapo ni kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa tafsiri ambazo uliletewa wewe. Mnasema wazungu ndo walileta Injili. Nani mchungaji wa kizungu ambao ushawahi muona anafunika kitambaa? Wanajua tafsiri halisi iliyomaanishwa pale. Tuendelee mbele. Pointi ya pili ni mwanamke kutohubiri. Hapa kwingine tumeshagombana, tumeuana, tumetatizana sana. Ni Paulo amesema, Paulo amesema, Paulo amesema. Kitabu hiki Biblia inasema kwamba mwanamke ni aibu ama haimfai mwanamke kuhubiri kanisani. Hebu twende na maana ya neno hili, tusilisome tu kwa juu juu. Naomba ufahamu kuna tofauti wa hekaluni na kanisani. Kanisa ni mkusanyiko wa watu. Kanisa ni mkusanyiko wa jamii iaminio. Wakati hekalu ni jengo. Dhehebu ni imani fulani. Haya nitakuja kuyafafanua sana wakati mwingine, labda kwenye klipu nyingine, Mungu akinipea neema. Sasa anasema ni aibu ama simpi ruhusa mwanamke kuhubiri kanisani. Kanisani ni wapi? Huko unakoita kanisani wewe ni wapi? Kanisani sio huko unakokwendaga Jumapili. Huko ni watu, ni kanisa linaenda kwenye dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni yani kanisa ni mtu. Kanisa ni roho yako. Kanisa ni jamii ya watu wanaoamini. Sasa unaposikia mwanamke asisimami mbele ya kanisa inamaanisha nini? Kwa mwanamke asisimami mbele yake, asiongee mbele yake. Nimeshawaambia haya maandiko yanatugombanisha. Lakini ukiingia kwenye moyo wa mwandishi, hajamaanisha tafsiri ambazo tuko nazo sisi. Moyo wa mwandishi alikuwa anamaanisha kitu kizuri sana. Lakini pia Tuje kwa tafakari ya juu juu tu, ya juu juu tu, nisiende ndani sana. Hivi ni kweli Paulo alikataza kweli kweli iwe hivyo, iwe ni amri ya milele, ama kulikuwepo na sababu fulani? Kwa sababu mimi nikisoma Biblia kulikuwepo wanawake ambao walikuwa waamuzi, wanawake ambao waliamua watu wengi, wakasimamia watu wa Mungu na Mungu alisimama nao. Na kuna wanawake wengine wanasema mwanamke hawezi akahubiri, lakini wao wanahubiri kwenye mitandao. Kwa hiyo kwenye mtandao unafuatwa tu na mwanamke. Inasema kwamba msingi wa Mungu ulio imara umekwisha kusimamishwa, wenye muhuri hii, Bwana anawajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana lazima aache uovu. Sasa kuhubiri kanisani ni kuhubiri kwa jamii ya watu waliookoka, wala sio huko mnakoita nyie. Na kwenye madhabahu, madhabahuni ni popote ambapo unasimama kwa ajili ya kusudi lolote lile la kimungu, wala sio huko tu mnako kuaga mmejenga wenyewe kwenye manani, kwenye mahekalu yenu hayo. Hapa hivi ni madhabahu. Hapa hivi ni madhabahu, kwa sababu ni kitu ambacho ninatumia kwa kulitangaza neno la Mungu. The altar ni eneo ambalo unatumia kwa kulitangaza neno la Mungu. Na ndio maana hata mnaokwenda kurekodi videos za gospel, hapo mnakuwa mko madhabahuni, my dears. Hapo pia ni madhabahuni, kwa sababu mnalitangaza neno la Bwana hapo. Sasa unaposema mwanamke asisimami madhabahuni na kuhubiri, sijajua mnamaanisha nini. Lakini cha kushangaza zaidi, wanawake hao hao mnawapa huduma ya kuimba nyimbo, na hizo nyimbo wanaziimbia madhabahuni. Kuimba nyimbo ni kuhubiri, wanaita kuhubiri, tusikie mahubiri ya kwanza kwa njia ya nyimbo. Kwa sababu hiyo mwanamke huyo ambaye anaimba huyo anakuwa anahubiri. Tuwe tunafikiria mwanamke unakataa asisimame na Biblia na microphone. Okay, lakini unamruhusu aimbishe. Kuimbisha na kwenyewe ni kuhubiri, kwa sababu hiyo inaitwa mahubiri kwa njia ya nyimbo. Sasa mimi sijataka tuwe wabishi sana, ila kwenye Galatia 3 sura yake 28 anasema hakuna mtu mume wala mke, hakuna Myunani wala Myuda, wote tumekuwa mtu mmoja ndani ya Kristo Yesu. Kwenye Zaburi ya 88 mstari wa 11 anasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Na lakini pia vitabu vingine vingi kikiwemo kitabu cha Malaki, cha Yoeli, anasema watumishi wangu wanawake na wanaume. Kitabu cha Matendo ya Mitume, watumishi wangu wanawake na wanaume. Wapo pia kina Priscilla na Akila na wanawake wengine, kina wengi sana ambao walikwenda wanafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kigezo pekee cha kuhubiri bana sio jinsia. Kigezo pekee cha kuhubiri sio jinsia. Kigezo cha kuhubiri ni wewe uliachaje unaotaka kuambia watu waache. Wape watu hizo mbinu na baadaye wafanikishe njia zao. Haya mengine mautumo haya yatatumiza sana. Unakuta kwa wazungu, unakuta kuna tumissionary fulani tunakujenga tunahubiri, nishaongeaga na baadhi yao kabinti tu mahali fulani. Siku moja wakaja wawili wakanikuta niko ndani peke yangu, wakasema sisi tumefundishwa kama tumemkuta kijana peke yake tusiingie ndani. Nikasema safi sana, wanawapa elimu kamili. Tukawa tumeongea nje tukamalizana, kwa sababu wakiingia ndani wanaweza kukutana na jamaa ambaye akili zimevurugika, wakajikuta walikuja kuhubiri injili, wakahubiri injili ya shetani ambao ni kuzini. Kwa hiyo kigezo cha kuhubiri injili, my friend, sio jinsia. Vitabu vya Wakorinto hivyo ninavifahamu vizuri. Wakorinto sijui wa kwanza 14:34 na Timotheo 2 sijui ngapi, vyote navifahamu vizuri. Lakini nataka nikwambie ni Paulo huyo mmoja ndo aliongea yote, na ni Paulo ambaye alisema hakuna mwanaume wala mwanamke. Lakini nataka nikwambie tu Paulo aliwaambia hivyo ni kwa sababu ya tabia chafu za wale wanawake waliokuwepo Korinto. Kwa nini akataze tu wanawake wa Korinto? Huyu Timotheo alikuwa ni mwanaye kwenye makanisa ya Korintho. Kwa hiyo kwa nini ayakataze tu, asikataze tu makanisa mengine? Ukisikia waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto ni barua ambayo aliwaandikia Wakorinto, na mara nyingi aliandika mengi, akawaagiza mengi. Kwa hiyo na sisi pia haya yanaweza, ndio ni kweli yanaweza yakatokea kwa baadhi ya wanawake.
Tabia zake kama sio nzuri, usimpi madhabahu, usimpi. Lakini kama ni mwanamke ambaye unaona tu ni mnyenyekevu kwa Mungu, jamani, Biblia sisi imetuacha tu watumwa kwa kweli, imetuacha tu watumwa na tunagombania vitu vya ajabu ajabu. Na lingine ni Roho Mtakatifu ambaye sisi tunampokea, na Roho Mtakatifu kwenye Biblia. Roho Mtakatifu ambaye sisi tunamjua ni ule riebe shandari ya bashaka na mzee wa nimeona amenifunulia Mungu. Lakini Roho Mtakatifu kwenye Biblia ilikuwa ni kuwa na zile tabia ambazo kila mtu akitizama anasema huyu hekima hii, maarifa haya ameyatoa wapi? Kwa lugha nyepesi, wazungu wana Roho Mtakatifu kuliko sisi, kwa sababu wenyewe wana uwezo wa kutengeneza gari, wana uwezo wa kutengeneza vitu vingi ambavyo sisi kwetu hatufikirii hata. Nikusomee maandiko hapa yatakao kushangaza kidogo. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 31 mstari wa kwanza hadi 6. Kutoka 31 1 mpaka 6. Anasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri na wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu kwa kutiwa mahali na kuchora mti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, acha tu niishie hapo. Unakuta wa watu ni watu ambao Roho Mtakatifu alikuja kwao, ila hakuwaishia tu kunenea kwa riebe baba baba baba. Hapana. Watu, Roho Mtakatifu ni shughuli nyingine. Roho Mtakatifu sio hapo ambapo sisi tumeishia. Tumeishia sisi tu kubishana. Hey, kunena kwa lugha ni karamu, ni sijui. Kunena kwa lugha ni kaeneo ka mwanzoni sana ka kuwepo na uwezo wa Mungu. Yaani ka mwanzoni sana. Ka mwanzoni sana. Ka mwanzoni sana sana sana, sio kidogo. Yaani watu wa mstari wa 4 mna matatizo sana. Watu wa mstari wa 4 mna matatizo sana, watu wa Mungu. Naposema mstari wa 4 ni wazee wa akajawa na Roho Mtakatifu kisha akanyakuliwa. Mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi, Roho Mtakatifu ni shughuli nyingine kabisa. Nisome hapa kwenye Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 36. Wakawa wakienda njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kitakachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, uamini kwa moyo wako wote, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naam, naamini kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakaenda wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alikuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Kumbuka, huyu ni Roho Mtakatifu huyu huyu ambaye sisi tunaishia tu kumnenea kwa lugha. Hebu tutafute. Unajua, Roho Mtakatifu yoyote ambaye atakuacha tu eneo moja ya ajabu sana na usipige hatua, hayo ni mapepo. Roho Mtakatifu alianza kuzungumza na Filipo, akamwambia Filipo, kwenda karibu na hili gari. Kwenda pale akakuta towashi. Baada ya kumkuta towashi, Filipo akaongea naye akambatiza baadaye Roho wa Bwana, ambaye huku pia kwenye Kutoka tumemsoma ni Roho huyo huyo wa Bwana ambaye aliwapa watu hekima na maarifa ya kufanya kazi za mikono kwa ustadi. Wewe unasema na Roho wa Bwana anaisha tu rie de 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 shakariaba. Amna. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kufanya baadhi ya vitu vya kushangaza. Mimi nasema nini mahali hapa? Vitabu vya dini Afrika havijatusaidia. Vimetuharibu na kutuacha wavivu, na sisi kuamini kwamba sisi haya yote ni ya kidunia. Yote ni ya kidunia. Sisi tunakwenda mbinguni kwa Baba. Mbinguni kwa Baba wanakwenda watu ambao waliacha alama duniani, kwa sababu mbinguni kila mtu atakwenda kulipwa sawa na alichofanya duniani. Mwenzangu na mimi, ulifanya nini? Kunena tu kwa lugha. Hiyo nimesema ni level ya kitoto sana hiyo. Kunena kwa lugha ni level ya kitoto sana katika maisha ya wokovu. Yaani ndo maana yeyote ambaye bado anaanzaanza kuokoka okoka huwaga ananena kwa lugha asilimia kubwa, kwa sababu ni level ya kitoto. Ila ukikomaa zaidi hautaishia hapo kushendere baba, au ishia hapo. Ukikomaa vizuri unaenda kwenye level zingine, dimension. Yaani Roho Mtakatifu anakuwa anaweza kukwambia usipite kwenye njia, nenda huku, usifanye hiki, fanya hiki. Unakuta tu maisha yanakuwa yako simple just like that. Habari ya mwisho ni habari ya kwenda mbinguni. Sisi tulikuwa na kuambiwa kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri. Ya duniani kote hapa yanapita. Ni heri, ni rahisi sana ngamia kupita kwenye tundu la shindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa sababu hiyo Waafrika alhamdulillah ni watiifu, tukawa tumeyatii maneno hayo mpaka leo yametuacha kuwa watu wa chini sana. Mimi niseme hivi ya kwamba Biblia sio mbaya. Biblia sio mbaya. Biblia kabisa ni neno la Mungu. Biblia kabisa ni maelekezo ambayo ukiyafuata sawasawa hayana majuto mbeleni. Ndo ambayo yaliwaheshimisha mitume, ndo ambayo yaliwaheshimisha watu kadha wa kadha ambao leo nawasema mpaka na kishindo, lakini kwa sababu waliyafuata haya maandiko. Sisi kinachotuharibu leo ni kwa kuambiwa huyu alipoandika hiki alimaanisha hivi. Hayo ndo ambayo yametuharibu. Nimalize kwa kusema hivi, tusome Biblia kwa akili zetu kabisa. Homba maombi, fanya ilichokuagiza Biblia, utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kama tu sisi wengine tunakuwa ni mijitu tu fulani ambayo popote pale tu unakuta ukifika anasema tu, anasema na wewe jambo jambo mtumishi. Sio utumishi huyu wa kuchekana, huu ni utumishi tu mahali fulani ambao mtu anakuheshimu kutoka moyoni. Mungu atusaidie sana tuondokane na akili za utumwa. Waafrika tumeangamia kwa sababu ya utumwa. Kuna vitu tumeletewa na kuaminishwa na tukashika, ndo hivyo. Lakini wao hawapigi vita ya Waislamu na Wakristo, mwanadamu ni mmoja. Lakini leo tunagombana sisi kwa sisi, tunarushiana maneno, tunauana sisi kwa sisi. Mwafrika ni mmoja. Niseme hivi, kazi kubwa ya imani kwanza kabisa ilitutaka sisi tuwe ni watu wenye kuwa na sauti ya juu katika jamii zetu, katika maeneo yote ambayo tunaweza kuishi. Na neno la Mungu halina mipaka, halina limitation. Yaani halina na mtu ambaye linasema huyu siwezi nikasema. Neno la Mungu hata awe rahisi, ikiwezekana kunyooshwa, ananyooshwa kwa neno la Bwana. Hata awe mtu wa aina gani, neno la Mungu halina mipaka, alimadamu amekosea. Ila sisi leo tulichokuja kuletewa na wazungu na wakatuambia ni hekima, ni kuwa nyumbu. Yaani ni kile kitendo cha kuona mambo yanaharibika na unayaacha eti wewe una hekima. Hekima yoyote inayokufanya uache mambo yanaharibika au unayatizama, hayo ni mapepo wala sio hekima. Nini maana ya hekima? Hekima ni kufanya ama ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao kwa wakati kamili ama kwa wakati uliohitajika. Hiyo ndio hekima. Wala hekima sio kunyamaza wakati umeona mambo yanaharibika. Hiyo sio hekima, hiyo ni mapepo na ni kiburi. Nikusihi sana kwa upendo na huruma za Mungu ya kwamba tuwe ni watu ambao tutaishi kwa kuweza kutafuta Turudi na kuishi kwenye picha tuliyotakiwa kuishi. Nikutakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Niseme hivi ya kwamba soma Biblia, soma kitabu cha dini yako yoyote, kwa sababu mimi najua wote ambao waliandika vitabu na hata kuna vitabu vingine ambavyo vimeandikwa na akina Askofu Gwajima na wengine, vina maelekezo mengi sana mule ya maisha haya. Soma tu hayo maelekezo, omba Mungu, tokea. Utakuwa ni mwanadamu wa ajabu sana, wa ajabu sana. Sio lazima uchukua. Nimeshakwambia vita tafsiri nyingi ambazo tumeletewa na wazungu ni tafsiri za kutupumbaza ili tusijue hila inayojificha kwenye wanachoita elimu leo. Ndio maana mpaka leo wanakuwa wanalazimisha, ukitaka kufanya hiki somea hivi, somea hivi, fanya hivi. Kuna ajenda gani huko? Kuna ajenda gani huko? Mimi niseme mtu wa Mungu, hongera kwa kunisikiliza, na natumaini kwamba klipu hii itakuwa ni msaada kwa habari ya vitambaa na vingine. Ni hivyo, niseme Kristo aweze kusimama nawe popote ulipoweza kusikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliye toka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, ya nyosheni mapito yake, kwa kuwa Kristo yu aja, na kila mtu atalipwa sawa na matendo yake. Amen.